Mchezo umemalizika kati ya wenyeji Kengold dhidi ya Dodoma Jiji wale Mazabibu, mchezo ukimalizika kwa sare ya goli 2-2. Mchezo umemalizika hivi, tunaye hapa afisa habari wa kikosi cha Kengold, ndugu yetu Joseph Mkoko, tuambie pia tathmini yake nini ambacho anatazama, lakini pia anaiona wapi timu yake ya Kengold. Jose, umetazama mchezo, nini hasa baada ya tathmini yako kwa dakika 90?
Namna ambavyo nimeona mchezo kweli, tulikuwa tunahitaji kupata alama tatu, lakini tumepata alama moja, sio haba, kwa sababu ndio mbio za ligi. Ligi ukipata alama moja ndio unaanza kuhesabu, ukipata alama tatu tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Kwetu sisi kama klabu ya Kengold maandalizi yalifanyika kuhakikisha tunapata alama tatu, lakini tumepata alama moja. Kwa hiyo sio mbaya, na mistake ndogo ndogo ambazo bado tunazidi kuzirekebisha. Unajua kikosi chetu sio kipana, kikosi chetu sio watu ambao ni watu ambao wakomavu, ambao masini tuseme hatuna masini wengi katika kikosi chetu. Kwa hiyo kadri muda unazidi kwenda, yale makosa ambayo yalijitokeza, walimu wanakwenda kwenye mazoezi wanarekebisha. Kuna makosa ambayo tuliyatengeneza dhidi ya Azam FC, kuna makosa ambayo tulitengeneza dhidi ya Mashujaa. Mwalimu kadri muda unavyozidi kwenda amezidi kurekebisha, ndio maana hata leo hii tumepata goli mbili tofauti na mechi ya Mashujaa tukupata goli, tofauti na mechi ya Azam FC tukupata goli. Kwa hiyo mimi naamini kwamba kikosi chetu, ligi inakwenda, mechi zinazidi kuisha, lakini naamini kwamba tutakaa vizuri, hatuwezi kushuka daraja, tutapambana kesho tunakwenda kufanya vizuri katika msimu. Mechi inayofuata dhidi ya Tanzania Prison, wote watu wa Mbeya, Tanzania Prison haifanyi vizuri japokuwa ipo juu tofauti na sisi, lakini hata sisi hatufanyi vizuri. Kupata alama moja sio kufanya vizuri, sisi tulikuwa na alama tatu. Kwa hiyo tunakwenda kujiandaa, tuna muda mrefu kidogo, japokuwa mechi hii dhidi ya Dodoma Jiji hatukuwa na muda mrefu wa kujiandaa. Tulitoka Kigoma tumeenda Dar es Salaam tumekuja Mbeya. Kwa hiyo mimi naamini mwalimu Omari Kapilima na mwalimu Jumanne Chale watakaa chini kwenye kipindi hiki kabla ya tarehe 3 dhidi ya Tanzania Prison, watafanyia marekebisho yote ambayo jitokeza, mapungufu tuliyoona siku ya leo na yatakwisha, tutakwenda kufanya vizuri dhidi ya Tanzania Prison.
Pengine labda msemaji, kwenye upande wa hamasa, kumekuwa kuna mwitikio mdogo sana wa mashabiki kuja uwanjani. Nyie kama Kengold na wewe kama afisa habari, na maana kwamba kwenye hamasa upo upande huo, mnatumia nguvu gani kuweza kuwashawishi watu kuja uwanjani?
Tunafanya kazi kubwa sana kuhakikisha watu wanakuja uwanjani. Kule Chunya tunatoa hadi mabasi, lakini unajua mashabiki ni matokeo. Kwa hiyo mashabiki leo kama klabu ya Kengold ingekuwa na matokeo mazuri tungekuwa bado tunaongoza ligi hata nafasi ya 4. Sidhani kama mashabiki wa klabu ya Kengold wangekuwa hivi. Wewe unafahamu tulikuwa championship, namna ambavyo tulikuwa tunapata matokeo, mashabiki walikuwa wengi sana katika uwanja huu wa Sokoine. Sasa leo hii hatupati matokeo mazuri. Shabiki anahitaji matokeo, matokeo hatumpi, lazima arudi nyuma. Hata umpigie kelele vipi shabiki hawezi kuja uwanjani kwa sababu matokeo sio mazuri. Lakini tunajitahidi kadri muda unavyozidi kwenda, tunazidi kupambana nao tupate matokeo mazuri. Watakuja tu uwanjani wenyewe, watakuja tu. Ipo siku mashabiki watakuja tu katika klabu ya Kengold kama walivyokuwa wanakuja championship. Matokeo ndio yanatuhukumu sisi mashabiki kuja katika uwanja huu wa Sokoine. Naamini tutakwenda kufanya vizuri, watakuja katika uwanja wa Sokoine kuishabikia timu yao. Kuna mashabiki wengi sana. Mashabiki wa klabu ya Kengold wanashindwa kuja uwanjani, lakini ukienda Chunya kwenye vibanda wamejaa wengi na wanavaa jezi za klabu ya Kengold, lakini yote ni matokeo. Tukipata matokeo watakuja uwanjani.
Sawa, shukrani.
Shukrani.